Safi.
Uko poa kabisa. Leo kuna kajambo kidogo nahitaji nikwambie. Leo kwenye mishemishe zangu nilikuwa na washikaji. Tukaongea jambo moja hivi ambalo najua wewe utalifurahia na utalipenda. Kwa sababu ndio kitu ambacho kuna kiongelea kila siku kwamba mimi nikija Moro bwana hivi na hivi na hivi na hivi. Tumekubaliana weekend hii tunaenda milimani.
Wow.
Yes. Tunaenda huko. Tutaka tukafly kidogo, tukaangalia maporomoko, uzuri wa Morogoro, maji yale yanavyotiririka, yani so amazing. Unajua Moro ni kuzuri. Si unajua?
Mm.
Yeah, so kama kwenu huko hakuna vivutio vingi.
Kwa ile mlima wote tutaifikia kweli.
Tena hilo usisahau na ujiandae kutembea. Kwa sababu kuna milima, sababu nafika pointi yani gari lina float ni kutembea. Kwa hiyo ukirudi hiyo miguu lazima isewe ikande.
Si utanibeba?
Siwezi kukuacha. Hakikisha unapendeza. Make sure unapendeza.
Nete.
Usije ukanionyesha mnyonge kwa washikaji.
Usijali baby. Napendeza.
Nakuamini.
Mwenyewe si unajua. Sasa yule bi mkubwa kama unavyomjua, anti mkali.
Hicho nacho kipengele, lakini mpange, weka mambo sawa.
Basi.
Kwanza naona hata hivyo muda unaenda. Weka mambo sawa. Ili usimboe, mlizisha na kesho fresh enjoy. Ili ukiondoka hiyo kesho kutwa lawama zisiwe nyingi.
Ni
Au vipi? Kweli usiniangushe.
usijali mpenzi wangu.
Kweli. Kiss bye.
Ni
Haya, utaniua.
tuondoke.
Halo? Eh, hapo nakusikia unasema? Nakusikia unasema?
Mi leo sitoweza kuhudhuria hiyo safari, maana anti amenibana sana. Ameniambia niende dukani kwake.
Sasa mbona umetukalisha muda wote huo? Kama ulikuwa uje toka muda wote ungesema basi.
Sasa anti ananipigia simu simpokelee. Naomba umwambie basi.
Ah, poa.
Vipi, anasemaje?
Anasema yeye haendi tena, katumwa na shangazi yake.
Poa, twendeni.
Mmesikia nyie, tunamngoja Haji, ametumwa na shangazi yake. Kama vipi tuondokeni.
Oya, twenzetu.
Nyie nendeni bana.
Kama uendi na mimi siendi sasa. Kuna haja gani ya kuenda sasa?
Hamna. Mimi naenda kufanya nini?
Haijalishi.
Ngumu sana. Mimi naenda kufanya nini?
Da, sikiliza. Sio kwamba tumependa haya yote yatokee. Ingia kwenye gari.
Jojo, pokea simu yangu basi. Nijibu hata meseji zangu. Kwa nini unadhulumu siku yangu ya leo kiasi kwamba nahisi kutengwa na rafiki zangu? Na kumbe ni wewe ndiyo sababu ya kuninyima furaha siku yangu ya leo.
Ah, umependa?
Jamani, nisikilizeni, msiwe kama wajinga. Kama alikuja hapa akiwa na stress zake, nyumbani atarudi mwenyewe kwa sababu
Atarudije mwenzetu? Tulikuja wote. Chrisant!
Asa yule si mtu mzima, lakini si mtu mzima.
Chrisant!
Ni yule ni mtu mzima atakuwa kashaenda nyumbani.
Mai, basi tukaondoka, labda ametangulia kama alivyosema mwenzetu.
Tuondoke bibi.
Ila sio vizuri lakini tutamwachaje mwenzetu? Mimi naumia.
Jambo.
Jambo, shikamoo.
Mwenzenu mbona mpaka sasa hivi hajarudi nyumbani?
Hajarudi?
Eh, hajarudi. Aliyakuwa amesema mmetoka wote.
Kwa ufahamu wangu wa akili na imani atakuwa kasharudi nyumbani, kwa sababu yeye ndo alituacha na akawa ametangulia nyumbani au ameondoka pasipo hata kutuaga.
Wenzio wanazo taarifa hizi?
Wote taarifa hizo wanazo, kwa sababu yeye alianza kuondoka na sisi ndo tukafuata.
Sasa waambie wenzio wote na mumtafute.
28.
28. Mama, mwanao alipopotea alipotea kwa mazingira ya aina gani?
Kwa kweli alipotea kwa mazingira ambayo mimi siyafahamu, kwa sababu aliondoka na wenzie kwenda picnic. Sasa tangia muda waliorudi wenzie mpaka sasa hajaonekana.
Hamjafanya taratibu zozote, labda uchunguzi, kuuliza alioenda nao, kujua imekuwaje?
Nilienda kumuuliza mwenzie mmoja wapo, akaniambia kwamba walivyo kabla hawajarudi yeye alitangulia kurudi, kwa hiyo walijua labda amesharudi nyumbani, kumbe bado mpaka sasa hivi hajaonekana.
Na simu yake labda umejaribu kumpigia?
Simu yake kwa kweli haipatikani.
Sawa mamangu, sasa ni kwamba uniachie namba zako za simu.
0618.
0618.
78 79.
Hizi hapa taarifa zitasaidia jeshi la polisi katika uchunguzi wa mwanao, lakini pia nitakupatia hii hapa nabii. Kwa lolote linaloweza kutokea, tutaendelea kujulishana. Sawa mamangu? Pole, usijali, utapatikana.
Nashukuru.
Karibuni.
Asante.
Karibu. Karibu Mwakisi. Karibu. Mbona hema hivi?
Kwani wewe hujui? Eh? Mwanao tangu aondoke na mwanangu Kristi, leo siku ya tatu hajaonekana. Eh? Nimepiga simu kwa ndugu wote, kwa majamaa hakuna. Nimeenda hospitalini, nimeenda polisi, hakuna. Sijui kampeleka wapi mwanangu.
Ni kweli mama Chris, mimi mwenyewe naumia. Chris ni mtoto wetu. Unajua kabisa Eva ni rafiki yake sana na Chris.
Wewe hata kama unaumia huwezi kuumia kama mimi. Wewe mwanao yupo unamuona. Mimi mwanangu yuko wapi? Yuko wapi mwanangu? Mimi na uchungu, yani na uchungu naumia.
Sikiliza mama Chris, sio kwamba unaumia peke yako. Mimi mwenyewe naumia, ila mimi nina wazo shogangu.
Wazo gani?
Nakushauri twende kwa mganga.
Kwa mganga? Mimi siamini waganga kabisa, tena siwaamini kabisa. Mimi kwa waganga siamini kabisa, tena waganga mimi siwaamini. Namwamini mimi ni Mungu tu peke yake aliyeniumba. Nikipiga goti hili, nikimlilia Mungu wangu, yeye atatenda. Yeye atanijibu mimi. Mungu wangu mimi hawezi kuniacha.
Mungu yupo, sio kwamba hayupo. Mungu anasema jilinde na atakulinda.
Sio kwa imani hiyo. Sio kwa imani hiyo kabisa, mimi siamini hivyo. Mimi siamini hivyo.
Sasa Mama Chris, umetoka huko umekuja kwangu kuja kuomba ushauri. Na kushauri wewe hutaki. Unamaanisha nini sasa?
Sio sikilizi ila
Kama inashindikana basi nitakushauri nini? Kila sehemu umeenda haonekani. Inawezekana amepotea kimazingira.
Naomba tu msaada wako. Naomba tuwe pamoja. Usini.
Twaenda huko matoa maklesanti marudi matoka kule kaile marembo mazuri matala. Iko nataka toa kafara ili mapatikane sawa. Natakika mabeberu mabaraha mabeberu mabaraha meusi makubwa ile majuu mapanda.
Kubwa. Aloanza kupanda.
Sodakta. Umeelewa eh? Mkono yako
Nyosha mkono kushoto. Nyosha usiogope, nyosha.
Mapokea mama, mapokea.
Usiogope.
Hautaki maona maklesanti eh?
Nyosha mkono kushoto.
Ila maona haya madawa eh? Makwenda makati marafiki mama mlangoni. Matupa matupa matupa.
Fika mlangoni. Mkono nyosha kwa nyuma hivi namwaga dawa.
Alafu mapana mageuka. Hata maika mama klesa. Hapana mageuka. Hata mashikwa, hata mashikwa. Hapana mageuka. Makwenda. Makwenda.
Aya. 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 Aya.
Ndugu, yaani ninyi binadamu, naona ipo sasa hapa kwa ajili ya kwenda kukamilisha ile zoezi letu kubwa la kumwita ndugu yetu Na kabla ya kumwita lazima tutoe kafara. Tufuatilike vizuri. Tusiwe na hofu, tusiwe na mashaka. Ndugu yetu anaweza kurudi sasa hivi, sawa? Wote tuwe pamoja. Tutore kafara hii vizuri. Ila hapo tulipo kila mtu ananuia moyoni kwa ajili ya ndugu yetu karibu apate wepesi wa kurudi hapa, na kuna siku tunamalizia kafara. Sawa? Armufti, Arshakh, Mishk, Shakh. Crescent. Crescent. Crescent.
Wewe, nakuonya kwa mara ya kwanza na ya mwisho, usinifuatilie. Na endapo ukizidi kunifuatilia, damu yako itakuwa kinywaji changu.
Chonde kina mama. Samanini sana. Samanini sana. Kazi yenu ni ngumu. Kazi ni ngumu sana. Ngumu.
Kwani kuna nini?
Sijui.
Mganga kimempata kipi?
Si wenyewe hatuelewi.
Hapa sio pa kukaa.
Tuondokeni hapa.
Tuondokeni.
Type wiki hii bana, mama mambo yalikuwa mengi sana.
Alafu nimekumbuka. Yule mama yule uliokuwa unafikiria kesi yake alikuja pambana hizi mara nne.
Hajakuachia mzigo wangu.
Mzigo wangu nguo.
Na kuzungumza mzigo na maana uelewe. Nini sasa?
Hajanipa.
Sema sasa mimi nitampigia simu.
Ila sasa hivi nikipata kesi sikushirikishi, nafanya mambo yangu mwenyewe.
Ina maana
Jamani, tangia nimetoa taarifa hapa polisi mpaka leo mwanangu hajaonekana na wala hajafanya chochote. Jamani, kweli hiyo ni haki?
Vipi hapana kesi ya mama?
Mama, kama unakuja mara ya kwanza kistaarabu, taratibu, ndipo kesi yako itapelekwa kwa hatua. Kuna hatua.
Hatua gani? Imekuwa muda mrefu sana jamani, mwanangu hajaonekana tangia alipopotea. Mimi nasikia uchungu sana jamani, hamjanitendea haki.
Mama, nisikilize tu mama yangu. Wewe ni mama yangu na kuheshimu. Najua unanisikia tu kiasi gani. Ingawa mimi sijazaa. Ni hivi mama yangu. Hapa kila jambo lina hatua. Kwa hiyo tupo kwenye hatua za kufikiria mchakato wa kesi ya mwanao. Sasa tupo kimya. Hapana.
Hapa kituoni na kuna kazi nyingi zinazofuatiliwa zaidi hata ya huyo mwanao. Sasa unapokuja unawaka, hata sisi tunashindwa kukuelewa.
Hapana, hapana. Imekuwa muda mrefu sana ndio maana mimi nalalamika.
Mama, kumbuka hapa ni kituoni.
Hamjanitendea haki.
Hapa ni kituoni.
Sawa.
Sawa.
Hey. Vipi?
Mama, kaja kuulizia.
Sasa naomba faili la mama kuhusu hiyo kesi na mama kwa pamoja ofisini.
Sawa.
Sawa. Nenda mama, naleta faili.
Nataka mwanangu aonekane.
Sawa mama, nenda faili.
Nachotaka mimi ni mtoto wangu.
Mama, nenda.
Kwani kesi yake ikoje?
Yaani kuna kesi za ajabu sijapata kuona hii dunia. Hiyo kesi mwanao sijui huyo hapo mtoto wake huyo mama wameenda huko juu sijui alitatua. Sijui alienda sijui alienda kwenye birthday mimi sielewi. Kafuko kapotea. Basi mtoto angekuwa wa miaka 2 au 3. Ni mtu mzima. Ukisikia mtu mzima sijui unanielewa.
Karibu mama, nakusikiliza.
Baba, tangia nimeleta taarifa kituoni leo siku ya 5. Mwanangu hajaonekana na wala hajafanyiwa chochote. Nimefika hapo nimekuta wafande wanaongea. Wanapiga tu story badala ya kunisaidia. Nifanye nini mimi? Hawajanitendea haki baba, naomba msaada wako. Nisaidie baba.
Basi mama wangu, naomba nikione. Usijali kuhusu hilo. Mwanao.
Ila nachokihitaji kujua, naomba uniambie, kwenye safari yenu mlikuwa wangapi?
Kiukweli afande, katika safari yetu tulitakiwa tuwe watu 10, ila tulienda watu 9.
Hamisa Venus Balama, umri wako ni miaka 19, binti mdogo sana kwa eneo hili, lakini serikali haina huruma. Tunachotaka kukijua ni ukweli kutoka kwako kwa eneo hili. Tunaelewana Hamisa?
Ndio.
Nataka uniambie, mwanzo wa safari yenu unakumbuka Crescent alikuwa katika hali gani?
Afande, tunapoanza safari Crescent hakuwa na furaha. Alikuwa na hofu, alikuwa mpweke, tunachokumbuka.
Sawa. Na baada ya kufika kwenye eneo la tukio, Crescent aliendelea kuwa na hali gani?
Tulipofika eneo la tukio, kila mtu alikuwa na mtu wake, ila Crescent peke yake ndo alikuwa peke yake, alikuwa mpweke bado.
Bwana Haji Ndiwate.
Naam afande.
Bila shaka hayo ni majina yako, sio?
Ndio afande.
Unaishi na mama yako?
Ndio afande, natambua.
Na una umri wa miaka 25, si ndio? Bwana Haji, unafahamu kwa nini uko hapa? Nachohitaji kukijua kutoka kwako Bwana Haji ni maelezo mafupi tu na yenye ukweli ndani yake. Unanielewa Bwana Haji?
Ndio afande.
Unaweza ukaniambia aina ya usafiri uliotumia wakati unaenda picnic?
Ndio, naweza kuambia afande.
Ni aina gani ya usafiri?
Tulitumia Toyota Ice nyeusi.
Bwana Rasul.
Ndio afande.
Unajishughulisha na biashara ndogo ndogo?
Ndio afande.
Bila shaka kwa umri wako Bwana Rasul, ni fika na ni wazi unatambua kwa nini uko hapa.
Ndio afande.
Hivyo basi, ili uweze kutoka hapo ulipo na kurudi mtaani kuendelea na biashara zako, nachohitaji kujua kutoka kwako ni maelezo mafupi sana. Maelezo hayo ndio yatakunyanyua hapo ulipo na kwenda mtaani. Unaweza ukaniambia mwanzo mwisho tukio lilivyotokea?
Kama nilivyokuambia mwanzo, ilitakiwa tuwe watu 10, lakini tukawa watu 9. Alikuwa ni mtu ambaye hakuwa na furaha kutokana na kuwa mtu ambaye ilitakiwa wa 10 ilikuwa ni partner wake na hakuweza kutokea au kuja kujumuika na sisi. Hicho kitu ndio kilichomsababisha kuwa katika hali ambayo ni ya kukosa furaha. Baada ya kufika kule, kila mmoja alikuwa na player yake, yeye alijitenga pembeni. Akaonekana kutokuwa na furaha. Baada ya muda kidogo akawa anaonekana pandisha juu, tukawa tunajua labda huenda ameenda kuogelea. Lakini muda kadri ulivyozidi kusonga, tukawa na yani hatukuweza Kumuona akirejea. Ndio hapo tukaamua tuchukue jukumu la kuanza kumtafuta. Kiukweli tumtafuta sana na tuliita sana, lakini pasipo mafanikio yoyote.
Mtu nahitaji majibu. Sawa? Haya. Chini. Lala.
Nikisi rehema zako Baba. Tazama nimekutenda mengi. Asante kwa wema wako na fadhili zako Baba. Nimekuja mbele zako Baba, nimepiga magoti mbele za uso wako. Naomba toba na rehema Mungu, maana nimekutenda mengi. Nirehemu Baba, nisamehe, nisaidie mfalme wa amani. Nakuita mahali hapa Baba. Nakuita Yesu. Nakuita Baba, ukanirejeshee mwanangu Krisanti. Nahitaji msaada wako. Nahitaji nguvu zako Baba. Asante Mungu. Wewe Mungu unatuwazia mema Baba. Naamini Mungu wewe hautuwazii mabaya. Naamini Bwana wewe ndio tumaini. Baba, maana jaribu hili walijua kwamba mimi naliweza. Mungu niwezeshe Jehova. Baba, wewe watuwazia mema na wala hutuwazii mabaya. Na umetupa tumaini. Nami nakutumaini wewe kwamba Bwana utamrejesha mwanangu Krisanti. Wewe ni Mungu wote wenye mwili Baba, hakuna jambo lolote gumu usiloliweza. Najua unaweza kumrejesha Krisanti Baba. Najua unaweza kumrejesha mwanangu, maana sitakuwa na hofu na wala mishale irukayo juu. Maana wewe Mungu unatazama walio haki, ukarejeshe haki Baba kwa mwanangu. Nahitaji msaada wako Jehova. Oh, haleluya. Baba, wewe watuwazia mema na wala hutuwazii mabaya, na umetupa tumaini. Nami nakutumaini wewe kwamba Bwana utamrejesha mwanangu Krisanti. Wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Hakuna jambo gumu usiloliweza Baba. Najua unaweza kumleta Krisanti mahali hapa.
Rasul! KD! Stan!
Watoto wangu, nawapenda, yaani nawapenda nyote, na nimefurahi kuwaona mkiwa katika hali kama hii, hali ya furaha, kupitia tukio la mwenzenu, hatimaye leo hii mnamuona. Kwa hiyo ni jambo jema. Lakini yani kwanza nawashukuru sana sana sana. Pia namshukuru Mungu kwa sababu ni yeye aliyonifikisha hapa, ni yeye aliyefanya mwanangu Crescent leo namuona kwa macho ya nyama. Pia niwaombe radhi kwa yote niliyowakosea. Nimeenda polisi, nimekamatwa, mmepigwa, lakini yote haya sikupenda kwa sababu nyote ni watoto zangu, isipokuwa ni uchungu tu wa mtoto wangu. Sikupenda itokee hayo, lakini Mungu wetu ni mkubwa. Mungu wetu yani hajaniacha, amekwenda kujibu kama nilivyoomba. Hatimaye kijana wangu Crescent leo ninamuona kwa macho. Kwa hiyo nimefurahi sana, nawapenda.
Friends, nina kila sababu ya kuwashukuru sana. Pia asanteni sana kwa mchango wenu, kwa juhudi zenu mlizoweza kuzionyesha mpaka leo hii niko naye. Kiukweli akili zangu naweza tukasema kwamba naweza nisiamini, lakini nikikumbuka tarehe tuliyoondoka na hadi leo naona ni siku ya 7 ambayo kweli ambayo ipo. Nashindwa kuvumilia wala kuamini, lakini itabidi niamini. Nashindwa kuelewa nilikuwepo wapi, nafanya nini,